Ya ndugu yangu, tunapoelekea katika sikukuu za Krismasi, nipende kushiriki na wewe ujumbe huu, ujumbe muhimu sana ambao utakao kusaidia katika maisha yako. Kwa sababu tumeona katika muda wa kuelekea sikukuu mara nyingi ndoa zimevunjika, watu wamepata shida kubwa sana kiasi kwamba hata ule upendo mwanzoni ambao ulikuwepo katika familia unakuta umepotea. Hii inatokana na vile ambavyo mtu nakuwa hujawa makini, lakini na mambo mbalimbali ambayo mtu kama hujaweza kusimama na kuyatazama vizuri, unajikuta Krismasi inapita au sikukuu zinapita, familia inabaki katika shida. Tusifike eneo lile la kuharibu maisha yetu, mahusiano ambayo tumekuwa nayo mwanzo mazuri, eti kwa sababu ya Krismasi umekosa nguo, umekosa kula vizuri, umekosa yale ambayo uliyategemea kwamba utayapata wakati wa Krismasi hajatokea. Tusiwe na sababu ya kulaumiana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kuonesha ile appreciation kwa kile ambacho kimepatikana na kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametujalia kuwa navyo. Unajua kitu ambacho ni kikubwa sana ni ule uzima ambao Mungu ametupa. Mungu anapokuwa ametupa uzima, tukasherehekea sikukuu tukiwa katika hali ya amani, familia ni wazima, mume, mke, watoto ni wazima. Hiyo ni shukurani kubwa sana kwa Mungu. Hivyo ni zaidi ya kupata pesa na kupata nguo. Kwa hiyo uzima ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu ametujalia kupata uzima. Halafu hayo mambo mengine ni majaliwa, ni neema. Mimi nipende kushauri kitu kimoja hasa kwa wanandoa. Wakati wa Krismasi tunapenda kufanya mambo mengi ambayo ni ya kuonesha kwamba tunapendana. Of course ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini tufanye katika ile hali ya uwezo ambao mtu nao. Usiigize au kufanya vitu ambavyo umeona kwa mtu mwingine na wewe ukataka kwamba ufanye vile. Hapana, vile huwa mara nyingi vimeleta shida katika kusherehekea hizi sikukuu zetu za Krismasi. Kwa hiyo ni kuombe sana mwanandoa, mwanafamilia, wakati tunapoelekea kusherehekea sikukuu za Krismasi, hebu tulia. Jambo ambalo ni kubwa zaidi ni kumwomba Mungu na kuiombea familia kwamba iwe na amani. Hilo litakuwa ni jambo ambalo ni la faida sana. Na kutakia baraka za Bwana unapoenda kusherehekea sikukuu za Krismasi. Mungu akuongoze, akusaidie na uwe na amani na usherehekee vizuri pamoja na familia yako.